Wewe mtoto wewe. Mbona una tabia mbaya kama kunguru?
Sasa mimi nimefanyaje tena mama?
Nimeshakukataza mara ngapi mabega wazi mnatoka wewe hujui kama pana babako hapa?
Sasa wewe uone ninapoenda, sinaenda chooni kuoga.
Kwa hiyo ukienda chooni ndio nini?
Kwa nataka nivae manguo kama naenda disco. Naenda kujimwagia niondoke.
Alafu shika adabu yako, usinijibu upumbavu wako huo. Kawajibu hao hao uko na kudanganya.
Mama leo ushazoea kuongea asubuhi asubuhi makelele, yaani mtaa mzima.
Wewe ndio unasababisha mimi niongee, mshenzi mkubwa wewe. Hizo tabia zako za kijinga uache.
Mama, mimi na tabia gani ya kuwastabisha watu? Kwani nimeanza mimi mama, mbona unakuwa hivyo?
Babako ameshalalamika kwanza, huna habari naye.
Ah, huyo baba mimi anasaidia nini? Basi nipetipetini nikae nitulie. Kwa maisha gani mlokuwa nayo? Kusema mimi nikae zangu chini niwasikilize nyie. Mimi napambana, badala ya kunishukuru mnaniona mimi sijui kama nani.
Baada ya kupambana kitu gani hapa ulichokileta?
Kwa hiyo nataka nifanyeje?
Tukasema kweli leo mtoto ametoka leo, sawa. Kipi?
Yaani mama, sikiliza mamangu, kila kitu kinaenda kwenye ratiba, kila kitu kinaenda na mipango. Mtajengewa gorofa. Yani chakula mnachotaka niacheni kidogo. Maana nyie mmezoea makelele asubuhi asubuhi nini? Kwani mimi unafikiri sijielewi? Unajitambua mama, ishakuwa mimi mtu mzima. Isitoshe una nyumba yako, nina geto langu. Kwa hiyo niacheni. Mngekuwa mnaniona mtoto mngenifungia humu, mmenipa chumba changu. Kwa hiyo niacheni.
Hebu nisikilize kwanza. Hebu niambie toka umeanza kitu gani? Acha kusema utatujengea gorofa. Huko ndani kwako kuna nini? Ambacho hizi kucha hizi.
Mama, uone ninavyopendeza mama.
Hizi kucha. Hizi kucha nakuuliza.
Asa mama, kwani hizi unafikiri za bei ndogo hizi mama?
Nakwambia hivi, wewe neneka tu. Nakwambia kuna siku utachoka kuliko choo cha nyasi. Sasa
Uende cheza mdomo wako utakuwa upendezi.
alafu nishakwambia tabia kwa kuninyoshia vidole.
Wenzako
Nitakubamiza sasa hivi. Nitakuumiza nakwambia. Na nitakuumiza. Tena ukome. Sasa nakwambia hivi, sasa hivi unajiona ndio, lakini kuna siku utachoka kama choo cha nyasi wewe. Wewe mtoto wewe.
niache bwana.
Wewe mtoto wewe.
Nini mama?
Nimekuona baba Tatu.
Nani? Kulikoni?
Mtoto wako jana kalewa, kalala kwa majirani. Mtaani hapa mtoto wako anatia aibu. Sijui mnashindwaje kuwafundisha watoto. Wewe unashinda kumwambia mkeo amfundishe mtoto maadili mema. Jamani jamani jamani.
Hilo nalijua. Nalijua nitalifanyia kazi. Ila sasa mimi nawaisha mzigo wangu gengeni kufungua biashara yangu. Kwa hiyo bwana, asante kwa kunieleza.
Haya bwana.
Haya.
Watu wengine wanawaleaje?
Kwa mama siki. Halo. Uliponikuja kunichukua jana. Jana ulipokuja kunifuata muda.
Naomba japo nipe nafasi basi unisikilize.
Bro, nafasi gani? Niambie nini shida na haraka zangu.
Sawa, nafahamu, lakini hii ni yale imepita tu na itaisha, kila kitu kitakuwa sawa.
Oya bro. Sina muda wa kupoteza.
Tatu. Mimi sitamani kuona malkia wangu urembo ukifanya vitu kama hivi.
Nunua hilo gari. Nunua hilo gari.
Naomba basi nipe nafasi ya mwisho nikutumikia kwa ubali wowote ule.
Oya bro. Ongea kilicho kufanya unisimamishe hapa.
Kiukweli ni hivi Tatu. Moyo wangu utaabani dhidi yako na natamani mwanamke wa maisha yangu.
Hebu acha ngongera zako.
Tatu.
Hivi ni mara ngapi mimi nakukanya kusema na rafiki yako?
Dad.
Tatu. Unajua kama nazungumzia nani?
Kafanya nini tena?
Kafanya nini? Wewe unachukulia poa maisha ambayo unaishi na Tatu. Sikiliza nikueleze. Majuto hujuta siku zote tendo linapomjia. Siku utakwenda kuanikwa hadharani, ukaonyesha ujinga wako na wewe unafanya kwa ajili ya upumbavu, ndio utajua kama mume alikuwa anasema na mume alikuwa ananiambia. Unataka picha gani? Wewe unataka kuniaibisha?
Sasa mume wangu mimi nimefanya nini? Nimekosa nini? Makosa afanye Tatu nilaumiwe mimi. Ni yeye na ushenzi yake. Kwani kifanya mimi nakuwepo? Sasa naingizaje kwenye ushenzi wake? Mimi sipo.
Yaani ifikia hatua mimi nikiwa nazungumza ubaya kila siku. Nionekane mimi mbaya na kufokea na kukemea kwa sababu ya ujinga mtu mmoja. Ana manufaa gani kwenye familia yangu yule?
Ujinga ni kwake yeye, sijafanya mimi, kafanya yeye. Mimi nahusikaje? Naingiaje kwenye ujinga wake? Kwa kuwa ni rafiki yangu. Kumbuka yule rafiki yangu tangu tuko watoto. Ni rafiki yangu mimi mpaka nimefikia mpaka na niona umenikuta yule rafiki yangu.
Rafiki yako. Kwa mimi ninachokizungumza hakina maana. Okay. Sikiza nikueleze. Walioshiba ya mbuzi waliyayota mapema. Endelea na ujinga wako.
Kwani Tatu ananitafuta nini mimi Tatu?
Mai, usio na pazoeazoea nyumbani.
Ah, sawa, mimi naondoka taratibu, hakikisha umefika salama.
No, hapana, mama hapendi.
Ah, usijali, mimi naondoka muda si mrefu, nataka tu nikuone uko salama.
Nashukuru.
Ah, sawa.
Okay.
Karibu, nakuja. Ah, mama, karibu. Shikamoo mama. Karibu mama.
Za hapa.
Nzuri. Karibu tu.
Asante. Samahani kwa
Ah, basi ngoja nitoe vitu tukae kwanza. Ah, mama. Tatu wa jambo lakini. Kanisusa siku nyingi. Kuja kwangu. Karibu mama.
Asante.
Sawa.
Asante.
Ah.
Sasa mama, kinachoniumiza zaidi wewe na Tatu toka wadogo mko pamoja mpaka leo. Lakini ninachoshangaa mbona Tatu amekuwa mjeuri? Tatu amekuwa mjeuri. Hanisikilizi, amekuwa mlevi. Ina maana wewe na Tatu hamjaonana?
Nina muda sijaonana naye.
Basi mimi najua labda huwa anakuja huku.
Ana muda hajaja kwangu. Mama Tatu kawa mlevi.
Nakwambia mimi kuliko kiberiti.
Hizo tabia kazitoa wapi? Mbona Tatu hakuwa hivi?
Lakini mimi nashindwa kitu kimoja. Mbona mara nyingi huwa ananiambia unakuwa naye?
Hapana.
Maana saa nyingine pia huwa halali ndani. Nikimuuliza ananiambia anakuja kwako. Unakuwa naye wewe.
Mama, kwa kweli mimi sielewi Tatu analala wapi. Labda niachie hilo swala, mimi nitalifanyia uchunguzi nitakupa majibu.
Alafu kingine kinachoniumiza hanisikilizi, yani hanisikilizi kabisa. Yani amekuwa mjeuri kuliko unavyofikiria. Yani nashindwa kuelewa jinsi ulivyo wewe, ulivyokuwa na mume, yani maisha.
Tatu.
Yani nashindwa kuelewa. Aibu yani hata sijui yani ukitoka yani napita lakini najua kabisa ninasemwa.
Mama usijali, mimi nitaongea. Wewe niachie mimi. Yule rafiki yangu na mudu nitaongea naye.
Inaniumiza kwa sababu yani watu hawaelewi. Mimi siwezi kuona na raha kwamba mtoto wangu yale anayoyafanya.
Mama
Wanaona kama labda mimi ndo jamani.
na siku zote wanasema mwana mpumbavu ni mzigo wa mamaye.
Inaniumiza kwa ndio hivyo.
Mama usijali, niachie mimi nitaongea naye.
Hebu jitahidi.
Sawa mama, nitakupa mrejesho, usijali. Pole.
Asante.
Haya, msalimie Tatu.
Haya.
Haya mama, karibu tena. Haya.
Tatu baby. Hivi ni kwa nini kila ninapokuambia tukutane huwa unapenda sana tukutane?
Sasa unaona panaje? Ni pazuri. Hapo pametulia, isitoshe bosi kama wewe unatakiwa sikazi.
Surprise. Okay, umeona ni simu. Umeona simu yangu ina crack, yani crack, yani haijakani sister du kabisa. Okay, naomba hiyo simu. Kama ni surprise basi iwe simu. Nitafurahi, nitashukuru sana baby.
Moja ya surprise na simu pia ikiwepo. Kwa sababu unajua nataka kupatia simu.
Kwa zipo nyingi.
Kwa hiyo
Nakupenda. Ndio nachokupendea
mimi nadhani tumeshaongea muda mrefu sana, tumeongea mambo mengi, lakini sasa hivi mimi ningependa kunitambulishe nyumbani kwenu.
Yaani surprise ni kwenda kukutambulisha kwetu.
Na mipango mingi sana juu yako, nataka tujenge
Surprise ni kwenda kukutambulisha kwetu. Hivi uko serious?
Nipo
Wewe kwetu sisi.
Nipo serious na sina nia sana mbaya na wewe.
Okay, nikishaenda kutambulisha what next?
Nataka nikuoe, tupate watoto.
Bro, uko serious? Wewe ni mimi.
Nipo serious.
Mimi, Tatu mimi.
Kwani kuna tatizo gani?
Bro, tunaendana? Kama unataka kunizibia riski bro. Hivi hiyo aji yako na mimi tunaendana? Tunaendana?
Sisi tatu.
Really?
Mamaji.
Robert, karibu ndugu yangu.
Wapi? Kama kaa.
Karibu tupo.
Poa.
Bwana Robert. Bana, kuna story nazisikia, sijui kama zina uhakika au ndo habari za mjini tena. Bana, mimi nimesikia kwamba umepata kazi Arusha.
Useme kwa sahihi, lakini mimi huwa naamini kwamba kuna wakati inabidi upande mbegu yoyote, mti wote na baadaye kuna matunda.
Ukiwa na maana gani?
Mimi siwezi nikaenda sasa hivi nikamwacha Tatu peke yake. Kwa hiyo kila ninachokifanya sidhani kama nahatarisha maisha yangu. Kazi ipo tu.
Okay, kwa hiyo unataka kuniambia kwamba sababu ya kukataa kwenda ni Tatu. Lakini pia kuna mapenzi muda wote. Pesa kwanza rafiki yangu. Pesa inaweza kufanya kila kitu.
Kazi zipo tu. Lakini mapenzi hayawezi kukaa. Kwa sababu hata kama yakiwa sio kama ya Tatu.
Okay.
Wewe mbona zile usoma agriculture sijui nini, lakini sasa hivi acha mambo hayo bwana.
Bana sawa bana, karibu tena.
Hamna.
Robert.
Kajua kuniharibia siku.
Kwani imekuwaje tena?
Kaanza vizuri. Babe, I have your surprise. Mie tena. Simu, gari, nguo. Na ropoka ropoka ovyo. Oh, simu tutaenda kufata, lakini mimi nataka niende kwenu nikakunitambulisha. Mimi najiongelesha kizungu.
Wewe Tatu huyu wa kuolewa. Ina maana
Tulia babu, tulia. Najiongelesha kizungu. So baby, alafu nikienda kukutambulisha what next? Naenda kukuoa. Mimi nikaolewe.
hivi ina maana hajaangalia hata mtu mwenyewe anamwambia muoe Tatu wewe wa kuolewa kuweka ndani.
Yaani unajua amejua, yani amejua kunikera.
Kwanza ulikuwa wapi muda wote ungeniita tungemchamba babu yule kuja kuniita ligi limeisha au bwana umezingua bwana.
Roho imeniuma roho. Nimetoka mpaka geti nikasema hivi kwa nini kaenda kumchukua kile shati nikamvua, nikapiga bei 15,000.
Ungeni.
Unajua yule nguo zake anakununua. Kuna siku kwanza kanipeleka Karume, tuache na hizo story hizo baadaye.
Tajiri kama yule mmeenda naye Karume shoga yangu.
Unajua Karume wapi? Kuna duka fulani pale kuna kigorofa pale. Kanipeleka. Hiyo ni nini kama hiki kidude hiki? Shilingi ngapi? Mimi nikamwambia, akasemaje? 250,000. Nikamwambia hiki.
Wewe bwana unanichelewesha wewe huyu.
Nipe naenda
Wewe alipokuambia sijui upeleke sijui shoga yangu uolewe sijui ufanywaje, wewe ukamfanyaje? Yaani ninavyokujua ulimfanya nini?
kuona.
Ulimpotezea kuchukulia wewe ulimfanyaje?
Nimfanye nini? Hivi unafikiri ile baba likinikamata pale kaamua kunitikisa? Pale tupo nilikuwa naongea na jamii tu. Kwa unafikiri mimi nimependa kumwacha yule?
Kwa hiyo umechukua maamuzi gani?
Naona usiku ni mwingi bibie. Tulia bro. Yaani amenitoa kwenye mood. Yaani leo ningeenda labda kwa nani au kwa nani ningepata hata ningeingiza hata 200,000, Kaja kuninyosha nyosha tu vibia bia pale vinini.
Leo dada.
Bibi unakunywa nini? Mimi nimekuja kunywa pale.
Umeonekana unaziki dada. Kila kikuita ukisikia bia umeenda, ndio maana umeonekana hivi. Haya, pole.
Hizo bia si mtoage basi ununulie. Wewe unajua kabisa maisha yangu ndio hivyo. Kwanza
Ulishindwa kuniita kwenye uombeni kununulie bia.
hebu achana nayo. Niongezee kozi maana ninapoenda.
Dada, njoo msikilize anachotaka huyu, mimi asinichanganye. Wewe unataka kuniita nini bado uniite mwanzo uniita mwisho.
Alafu I'm sorry.
Yaani umenikwaza wewe leo bwana.
Ngoja kwanza. Hivi ukitaka kusema kwa Kiingereza njoo sasa waiter unataka aje, unasemaje?
Unataka aje wa kike wa kiume? Wa kiume waiter, wa kike waitress.
Wa kike.
What do you want?
Sasa unataka ukisema waiter anakuja.
Yeah, waiter, please come.
Okay, nina kibarua leo jioni.
Wewe nawe uchoki. Yaani mchana umepanga na sasa hivi tena.
Halo.
Hey.
Kwako.
Mama,
Ndio mwanangu.
sorry kwa usumbufu. Kuna jambo kidogo nilikuwa nataka tujadili tuongee, ndio maana nimekuitisha hapa.
Jambo gani?
Mama, nadhani unajua fika kwamba mwanao nimeshakuwa na shule nimemaliza, chuo na kila kitu, tayari kazi nafanya. So
Ndio.
yaani kifupi ni kwamba nataka kuoa.
Nataka kuoa.
Ndio, nataka kuoa.
Nataka kuoa.
Ni mwanamke fulani hivi ambaye nampenda kwa kweli na ananipenda. Kwa naona nisichukue muda mrefu kufanya mambo mengi, ndio maana nikapita chini ya uongozi wako na maamuzi yangu ili tufanye utaratibu wa ndoa ili nimuoe.
Kama ni yule mwanamke hakufai, hana maadili. Mimi nilishafuatilia, nilipokuwa nakuonaona naye nilishakuwa nakufuatilia. Hakufai mwanangu,
Sawa mama, mimi sipingani.
hana adabu hata kidogo.
Sawa, mimi sipingani na wewe, lakini niombe kitu kimoja. Sidhani kama nina mpango wa kuhangaisha labda kichwa changu kutafuta mwanamke mwingine ambaye simpendi mimi. Mama, unajua ndoa kama kwenye mahusiano ya kawaida sawa, tunaweza kuwa na mwanamke yote, lakini masuala ya kuoa inatakiwa uwe mwanamke ambaye anakupenda na ambaye unampenda. Yule pale ndio nimemalizia, ananipenda nampenda tena kwa dhati. Ndio maana nikalichukulia jambo serious nikalifikisha hadi kwako. Kwa mamangu, naomba sasa.
Mimi sidhani mwanangu. Hapana, kwa hivyo yote.
Mama, sema tu umeshindwa kunielewa, lakini sidhani kama utabadili mawazo yangu. Nilitaka just uongozi wako, lakini maamuzi mama, mimi nadhani siwezi kubadilisha.
Sawa, kama umempenda sawa, nimekubalia, hamna shida, tutafanya utaratibu.
Kwa umalizia.
Jack mwanangu, mimi nakuaminia hapa nyumbani. Ule mdogo wako simwamini hata kidogo. Umenielewa? Kwa sababu hizi siku mbili tatu hizi naweza nikasafiri siku yoyote kuanzia kesho. Sasa hapa nyumbani kuna baadhi ya watu wataleta pesa. Hizo pesa ukiletewa mwanangu, yaani naomba utafute pa kuziweka mbali ambapo mdogo wako hataziona. Maanake akishafika na tatu hapa, balaa litakuwepo. Umenielewa eh? Yaani nakuaminia wewe mwanangu ni kichwa hapa nyumbani. Najua nikisafiri nimemwacha mtu. Wewe, hebu pita huko kwanza. Pita kupesa. Pita pesa. Yaani unanikera wewe unajua. Wewe na huyu wapi na wapi, alafu wewe tatu najua sikupendi kama nini. Mwanangu jua sijakulea hivyo.
Kuna kitu tumekuchukua mara moja.
Nakuomba, yani wewe unaniuzi Mwamvua. Yaani wewe mtoto nakuchukia. Yaani nakuchukia kuliko kawaida. Umefuata nini hapa? Yaani wewe mtoto
Mama jamani, mama. Mama basi mwache ni drop na gari.
wewe eti mshike huyo. Twende nje nakwambia. Toka nje, toka.
Dada basi nisaidie.
Toka nje nakwambia.
Kaa hapo bwana.
Alafu wewe unasema unataka kumchukulia yule Uber, kwani yeye anashindwa kuboti? Eh? Yeye
Zote hapa nampeleka nani? Yaani wewe kuna kitu unanitafuta utakipata. We, ndio unaenda wapi?
Mama bana nini?
Rudi hapa nimekwambia. Yaani wewe nitakuja kukufanyia kitu kibaya hutosahau katika maisha yako nakwambia. Mwamvua unanitafuta. Nakwambia unanitafuta Mwamvua. Nitakufumua. Nitakufumua Mwamvua, unijui vizuri naona umenisahau.
Anyway, Tatu, thamani ya maisha ni furaha. Na sio furaha tu, ni pamoja na kutimiza hiyo furaha. Sasa kwa nini usitamani kutimiza furaha yako?
Utaenda kwenye pointi ambayo ilifanya nisimamishe hapa au utaendelea tena kuimbaimba hizo ngojeni?
Tatu, maua yanaweza kupandwa sehemu mbalimbali ya aina tofauti tofauti, lakini kila moja litachanua kwa wakati wake. Tambua ni ua langu na umechanua ndani ya moyo wangu. Nifanye basi nijihisi fahari nikiwa macho yako.
Hivi ni lini utaacha kunifuatilia? Eti ni lini? Ili uniambie siku hiyo nikae nipumzike kwa amani. Ni lini utaacha kunifuatilia? Robert, sikiliza. Siko na muda wa kupoteza. Siko na muda wa kupoteza juu yako. Naomba uniache na maisha yangu, sawa?
Okay, sorry, lakini kitu ambacho Tatu unafahamu kiukweli sasa hivi ndio ridhisho langu na ungu wangu. Yaani mimi nimeshatuliza hisia za pendo langu kwako na sitamani kumtazama mwanamke mwingine yeyote. Kiukweli kabisa mimi nimezama katika bahari ya huba yako, na mbaya zaidi sina ujuzi wa kupiga mbizi. Jaribu basi kuniokoa katika hili.
Sikiliza bro. Usiniforce kulala wakati nishatimiza ndoto, sawa? Usiniforce kabisa, umesikia? Nimeshakwambia hivi, mimi na wewe basi. Au unataka mpaka mbuzi aje hapa aanze kukupigia gitaa? Asha akasema Tatu kasema basi, Tatu kasema basi, ndio utakao uelewe, si ndio? Mimi na wewe ni basi. Kwani usilizike bro? Kwani shida ni nini?
Okay. I have a good news. Kiukweli ni kwamba outlet za kazi zimetoka na kama sio mtondo basi mtondogoo mimi nitakwenda mkoani Arusha kufanya kazi. Mimi nakuahidi nitakuzingatia na nitahakikisha kesho yetu inakuwa thabiti. Na haya maisha ya mpito yatapita tu. Trust me. Just give me a last chance.
Okay. Yaani umekuja kunipa taarifa za kazi. Kwa maana unataka nikuchangie nauli, unataka nikuchangie usafiri labda, kwa sababu mimi ni milionea sasa eh. Niko na brand, afu niko na mtu ambaye tunaendana kifikra, kifedha mpaka mawazo. Kwa hiyo hapa kwangu umekuja kuomba msaada, kama unavyosikia huko mtaani kwamba Tatu amepanda bei, Tatu ni pisi, Tatu yani ni nini ambacho umekuja kwangu unakihitaji?
Okay, I'm sorry. Kumradhi.
I'm sure kama nitakuwa nimekukwaza, lakini hii ni last chance. Ukiendelea kunifuatilia utajua ujue.
Ukusagi mpya wewe. Yaani ujio wangu tu nishaelewa kama kuna mpya. Hebu niambie huo mzigo hapo leo wa nini?
Ah, kuzungumzia mzigo huu. Mume wangu bwana.
Mume wako wewe.
Si mume wangu jamani.
Niambie. Kulikoni? Una shughuli gani leo?
Hamna, ni za nyumbani tu kupikia hapa nyumbani kwa ajili ya makande na maharage na vitu vigumu vigumu kama hivi.
Zote hizo?
Kwani haziozi mume wangu. Unajua mkiwa unajua kubana matumizi eh?
Na ushona.
Ashura. Ah, kwa sasa hivi itakuwa ngumu. Sina kwa kweli. Maana kuna mtu nimemwazima juzi kati hapa bado hajanirudishia. Kwa hiyo nipe kama wiki mbili tatu, akishanirudishia zeni ndio nitakukopa wewe. Yeah. Ah, okay sawa. Ah, ishakuwa benki sasa. Kila mtu nikope nikope. Ah, tuliishia wapi mume wangu? Mwaka umebadilika.
Yaani uhalisia wako mzima kuhusiana na maisha yako hujawahi kukipata kilichokuwa bora. Hivi ni rafiki yupi ambaye ushawahi kumpata akawa bora na mwema kwako?
Umeanza. Lakini mume wangu ni kila siku tubishane kuhusu marafiki. Kwa nini lakini?
Hapa ndo naelewa kwamba sio sigara tu, hata mwanamke asipokuwa muelewa kwa mume wake, naye ni hatari kwa afya yako.
Mimi tena nafanyishwa na sigara.
Huyo naye wa wapi?
Ashura.
Ashura. Na unakazia kwa herufi kubwa. Anataka nini?
Jamani. Kaniomba nimkope hela ambayo mimi kwa sasa hivi sina.
Kwa hiyo wanawekeza kwako, si ndio?
Kaniomba.
Kwa nini asiniambie mimi?
Kumbuka yule rafiki yangu nimetoka naye mbali. Yaani kwa nini tukae tunamzungumzia yeye kila siku? Kwa nini?
Tatu hazijawa tatu zikakosa namba. Leo zimekuja tena kwa nani? Huyo mpuzi wako mwingine, si ndio? Huyu hapa alikuwa mwanzo pesa hivyo hivyo. Leo hii tena umeamua tena kwa shoga mwingine.
Hey, umeongea tatu umenikumbusha. Sasa huyo tatu unamsemea wewe. Tatu. Sasa hivi tatu ni tatu madola, ana hela kapata bwana huyo. Ana hela. Nakwambia sasa hivi tatu anashuka kwenye ndinga. Nimeshuhudia mara hivi. Sasa hivi tatu kukopa kopa hela. Wewe mwana siku hizi anipigia simu nikopa hela. Tatu sasa hivi ni tajiri. Dodoni mtaa huu. Kapata bwana hilo lina hela. Ah, so tatu wewe namjua wewe. Kwani mwanangu hizi kuna nafikiri zimetoka wapi? Tatu kanipa hela. Kanunua hizi kuni. Ndio tatu yeye nakataa mimi nisio na rafiki naye ndio kanipa nikanunua hizi kuni. Alafu nakushangaa unapompenda tatu.
Uzuri wa jeneza ni laana mtu aliye hai kuishimo. Maneno yangu wago nayachukulia tu kama mimi nabwabwaja tu. Siku siku. Endelea. Chakula nipo ndani.
Nenda kijichi bro, kijichi.
Hapana, tulia. Unakumbuka wewe juzi nilikudai hela yangu?
Sasa bro, nikifika huko sina kulipa, mbona kwa hivyo?
Hapana. Wewe toa hela yangu afu tuende kijiji.
Twende kijiji si nitakulipa.
Hapana, hapana. Wewe nipe hela yangu ya juzi na hapana.
Bwana nipeleke kwa. Bwana madeni gani hata serikali inadaiwa bro?
Hapana, hapana. Wewe nilipe hela.
Kama hutaki kwenda basi nenda.
Basi ni sawa.
Watu wengine sijui mkoje.
Hamna, wewe unajua hiyo tabia sio nzuri.
Wewe bro vipi?
Biashara.
Huyu vipi jua kali watu wanakataje hela? Yaani watu wengine.
Jaki mwanangu, ndio mama na Mwamvua. Kesho Mungu akiniamsha hai nitasafiri. Kwa hiyo ninachowaomba wanangu, kae kwa upendo, mheshimiane. Sasa wewe una tatizo. Mimi na maagizo yote Atakachokwambia dada yako kifuate. Unaelewa? Mbona huyu mwenzio nikimwambia vitu anaelewa? Eh? Chochote nitakachomwambia ndio mama anaelewa na anafanya. Lakini sio wewe. Tangu umemaliza chuo wewe, sijui umefuata kundi la nani? Umeenda kuchora, angalia miguu jamani. Angalia. Umeenda kuchora. Mara babako atakuwa hivi. Hana tabia hizo kabisa alikuwa. Kama alivyokuwa huyu dadako ndio babako alivyokuwa. Mbona mwenzio yuko vizuri? Haya, mwangalie hivyo. Hata hapa akija mtu mimi mwanangu unauza. Maana hana tatizo lolote, hana doa lolote. Lakini wewe sasa nakwambia mwanangu, nakuomba. Nakuomba. Sio mtoto cha kike yatima hivi unijazia watu. Unaelewa? Sipendi uniletee watu ndani kwangu. Na ukinijazia watu nikijua mimi na wewe. Jaki. Angalia. Umeelewa?
Sawa.
Jaki mama.
Ndio mama.
Katayarisheni chakula tule, mimi nataka nilale niwahi nipumzike mapema. Asubuhi hapa mimi sipo alfajiri. Umenielewa?
Sawa mama.
Haya. Wewe umeanza. Mimi sitaki mtu akudekadeka. Mimi na mambo yangu kichwani chungu nzima ananitosha. Hebu nenda kamsaidia dadako kuandaa vitu.
Sasa tumekufuata wewe, tunaendaje tena?
Shem, pia basi kunisaidia kunisikiliza na elewa kile unachokiambia.
Tatu, Robert ana mazungumzo na wewe. Naomba umsikilize dada. Dada.
Unajua namna nilivyo. No, mimi wa kuongea na Robert now.
I know you. Dakika mbili tatu, sio nyingi sana. Naomba umsikilize.
Unajua kabisa jinsi gani mimi natamani mimi niishi maisha ya amani kama watu wengine.
Ishi babu, ishi.
Lakini siwezi kuishi bila wewe. Wewe ndio ridhisho langu.
Wewe usilete unafiki. Mimi ni nani kwako? Nakugaya punzi.
Tatu.
Shida ni nini bwana? Mimi naenda na muda. Sikizeni niwaambie, sina muda wa kupoteza. Kwanza hapa suni niwapeni taarifa. Hamtaniona nikitembea kwa miguu. Muda si mrefu nasukuma ndinga. Sawa? Kwa hiyo sitaki. Sitaki uje tena uje uniambie masuala ya Robert. Hivi jifikirie. Akija Samu wangu hapa, akija Samson wangu hapa, afu ananikuta nimesimama na nyie mbugira mbugira, sitaki. Na kuheshimu kama best. Mambo mengine maliza nini?
Tatu. Wewe kuna mimi hivyo?
Baba tafuta hela, utamua hata huyu, sawa? Mimi sitaki. Suni naenda kusukuma
Hey.
Sikiliza basi Tatu, njoo basi Tatu.
ndinga. Niache wewe.
Jaribu kukumbuka yale mazuri niliyokufanyia basi.
Tatu. Tatu niambia mimi.
Shem. Yaani hivi leo mimi nitakuja kuishi maisha ya amani na furaha kama watu wengine. Japo basi angejaribu kukumbuka mazuri ambayo mimi nimefanya. Nimediriki kutoa damu mimi ya survive, lakini leo unanidhalilisha kiasi hichi. Are you serious?
Ninajua kila kitu. Najua unapenda sana Tatu. Lakini sumwana nimejaribu kumzuia kaondoka, nimeshindwa nifanye nini?
No, yani wewe unafurahi kwa sababu unaishi, unapata mapenzi yako ya dhati. So
Sasa mimi nafurahi vipi? Umenifuata, umenieleza tu, umemfuata Tatu, kaondoka, nafanyaje? What can I do? Nimeshindwa.
Okay, fine. I'm sorry. Pengine labda kosa langu mimi kutamani wewe kuja kunisaidia katika hili.
Shem, usiniombe samahani mimi. Najua ulifanya vile kwa ajili ya upendo. Najua unapenda sana Tatu. Cha kukushauri kwa sasa hivi naomba uende nyumbani ukapumzike. Then kesho nitakutafuta tutaongea.
Okay. Sometimes I know, sometimes things come automatically.
Tu.
Jamani, nashukuru sana kwa ujio wenu.
Asante, kushukuru.
Asante sana. Maana yani nimefurahi sana kwa siku ya leo. Hapa kwangu, hapa ndio nyumbani kwangu. Kwa sababu vile vyote ambavyo mmeandikiwa mmevitimiza na nimevipokea kwa furaha kubwa sana. Kwa sababu ya
Binti yangu naona ndio ambaye amewafikisha siku ya leo hapa kwako. Sasa basi kilichobaki ni mimi au nyie. Mimi ni wakabidhi, ingekuwa zamani ingekuwa tunaenda sijui kuposa sijui, lakini watoto wa sasa hivi ndugu yangu, hapo tumeshamaliza kazi kwenu kwa yule binti.
Mimi nitoe shukrani za dhati kwa niaba ya wenzangu, lakini pia niwashukuru sana nyinyi kwa kutupokea vitu tulivyokuja navyo, lakini pia na takrima tumekula, tumekunywa, tumetosheka. Tunashukuru sana sana sana, Mwenyezi Mungu awabariki sana. Lakini sana sana tuombee dua watoto wetu waishi kwa amani katika ndoa zao, ambapo kama sisi tulivyokuwa tunaishi na wake zetu kuna kuvumiliana, madogo yapo, lakini wenyewe watamalizana. Ni hivyo. Na la mwisho, dada, una lolote labda?
Mimi na lolote. Ningeomba tu muone huyo mwali, huyo binti.
Haina shida.
Huyo bi harusi mwenyewe.
Bi harusi mwenyewe. Haina shida. Hebu mwite mwenzi mama.
Jacqueline. Jacqueline.
Huyo ndo mwali wetu. Huyo ndo mwali wetu ambaye ametukusanyisha siku ya leo.
Asante.
Sana hapa.
Tunashukuru pia.
Tumempenda, binti mzuri.
Sasa hizi jamani.
Salama.
Salama. Za nyumbani.
Nzuri.
Nzuri. Habari yako? Salama, karibuni.
Asante.
Tuna wageni leo. Vipi tena jamani? Unakuta wageni. Taarifa. Sasa kwa mimi nikisafiri wewe nakuhusu nini?
Mama, sisi ni wageni wa nyumba hii na tumekuja na jambo la heri tu. Tumekuja kwa ajili ya kutoa mahari ya binti yenu Jacqueline.
Eh?
Tulikuja kutoa mahari ya binti yenu Jacqueline.
Jacqueline mwanangu mimi?
Ndiyo.
Sasa kama amekuja kutoa mahari ya mwanangu Jacqueline, mimi mwenyewe mbona sipo? Eh?
Nafikiri ndugu yako ndiye atakuwa amekuaminisha.
Mimi sina ndugu. Mimi nimezaliwa peke yangu. Na halafu mwanangu Jacqueline naosema mmekuja kumuoa, bila kunipa taarifa mwenyewe, na hata kama mmekuja kuleta sijui mizigo, sijui nini, mimi taarifa hiyo sina. Eh? Sina hiyo mimi taarifa. Yaani mimi mwenyewe niwe sipo, alafu mje kutoa mahari ya mwanangu mimi Jacqueline, mwenyewe taarifa si hiyo kitu, hapana, kiwezekani, sio kweli. Huyo mnaosema ni ndugu yangu, mimi nimezaliwa peke yangu. Nina watoto wangu wawili ambaye ni huyu na huyu hapa ni Tatu, sio Jacqueline. Mmenielewa lakini? Sasa mimi nasema hivi, huyu kama kawaambia hapa ndo nyumbani kwao, hapa ni nyumbani kwangu mimi. Huyu ana nyumbani kwao huko, huyu ameshawatapeli. Mwambie awapeleke huko kwao Uswahilini. Na ndio maana mimi huyu hapa sitaki aje kwangu, kwa sababu namjua anaharibu mtoto wangu. Mmenielewa mzee? Alafu mzee nakuheshimu hivyo ulivyo. Unakuja unaongopewa na huyu binti mdogo kama chokola. Kwanza angalia mwanangu mimi, angalia alivyo. Huyu amewatapeli. Na kama kawatapeli atawapeleka huko kwa mama yake ambako ni Uswahilini. Mwambie awapeleke kwa mama yake ambayo ni Uswahilini. Mmeshatapeliwa. Mimi na watoto wawili, Jacqueline na huyu hapa. Na hii takataka yenu mchukue muondoke nayo. Atajua wapi pa kuwapeleka kwa mama yake. Hapa mimi sio mwanangu. Naomba changamkeni.
Twende ankoli. Anko twende.
Fanyeni haraka jamani, changamkeni. Wewe baba. Alafu wewe. Wewe leo nitakuvunja. Kila siku nakwambia wewe hutaki kunielewa na hutaki kusikia.
Yaani wewe twende chumbani nikakuonyesha.
Mama Tatu. Hivi ni umaskini tuliokuwa nao au vipi? Tatu simuelewi.
Hebu bwana, ngoja tuzungumze kwanza yale ya jana, za habari za Tatu usiniletee sasa hivi. Jana wewe ulirudi saa ngapi?
Basi nilikuwa kwenye mishemishe zangu. Wanapanga vitu.
Genge mpaka saa 6 za usiku.
Sasa siku hizi kuna wezi.
Kwa hiyo
Sisi kuna panya road siku hizi. Lakini nisamee kwa hiyo.
haya,
Naoja kwenye nyumbani yetu bwana yule mwanao bwana. Mwanao
kafanya nini tena Tatu?
kaharibika kabisa, afu ndio mwalimu na wao muangalie. Kawa na tabia mbaya sana. Kila mmoja anazungumzia kuhusu tabia yake. Varu varu. Haeleweki. Hapa nyumbani yenyewe mimi hata kunisalimia. Kasubuhi sha. Hivi wewe mama unamlea vipi? Sababu jukumu la mtoto wa kike ni wewe mama. Mama Tatu, wewe unamleaje mtoto?
Baba Tatu, nisikilize. Yule mtoto mimi sijamtoa juu ya mbuyu. Yule mtoto ni wa kwetu sote. Kwa hiyo unaponiambia mwanao Tatu na mimi na wewe ndo yule ndo mtoto wetu. Sasa unaposema hivyo una maana gani?
Ah, mimi sijakataa kwamba sio mtoto wetu. Tabia zile.
Kwa hiyo mimi ndo namfundisha.
Mimi nikimkana anisikii. Anisikii, naona tumuite kikao na kwanza hapatikani. Saizi mpaka saizi unajua yuko
Lakini baba Tatu, yule ni mtoto akikua ataacha.
akuwe mara ngapi? Yule mtoto wa kike wa Mzee Abdalla jirani yule, mbona tabia njema na umri wao wako mmoja. Iweje wetu? Wewe mama hujatia mkazo kwa yule mtoto.
Kwa hiyo matatizo ya kwangu mimi.
Ah, mimi sijakataa. Lakini yule mtoto wa kike kuna mambo ambayo wewe kama mama unataka kumwambia yeye. Mimi siwezi kuingilia. Ah?
Nakubali. Kubali yule ni mtoto wa kike. Lakini kumbuka yule ni mtoto wetu wote. Kwa hiyo nitaongea naye. Haina tatizo. Sawa baba Tatu.
Sawa, lakini nataka arekebike. Afu tabia ya kuamka asubuhi ananipita kama vile sio baba yake. Yes, mbaya kabisa.
Labda hajakuona, hawezi akakupita wewe, si baba yake, labda hajakuona.
Au kwa kuwa nauza genge basi na mimi sina maana kabisa. Anakula kupitia pale. Sikia mama Tatu.
Nitaongea naye.
Mwambie kabisa na hakikisha tabia.
Sawa kabisa. Sema sorry sana kwa kulazimisha unilete nyumbani. Najua na vitu vingi vya kufanya mpaka nije hapa kunitambulisha. Lakini nimekumisi sana. Nikasema sio mbaya nikija kukuona kidogo.
Hata mimi nimekumiss sana.
Mama yuko wapi?
Mama ametoka kidogo, lakini achukue muda sana, atarudi sasa hivi.
Sawa sawa. Unajua mimi sitaki kukuchunguza sana, maana nimekupenda kama ulivyo. Yes, yani navyokupenda siwezi kujielezea hisia. Nadhani umenielewa. Yani Nikiwa straight sana, yani kilichonileta hapa sana sana, ingawa nilikumisi, ni kukwambia kwamba
Ambie bwana.
nataka kukuoa.
Mimi na wewe. Mimi na wewe. Nakupenda.
Usijali, usijali, usijali. Kwa ndo hivyo.
Nashukuru.
Usijali. Niambie tunafanyaje kwa hiyo?
Kifupi mimi si mtaalamu sana wa mambo haya, lakini ngoja mama akirudi nitaongea naye, alafu tutaweka mambo sawa, alafu nitakupigia.
Sawa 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 sawa. So cha kufanya nafanya ratiba, ongea na wazazi na nitapanga sehemu tutaonana, tutaongea, tutajadili.
Mambo shema.
Poa, kwema shema.
Kwema, siku nyingi sijakuona mpaka nimekumisi.
Ah, ni kweli sema mimi niko shema.
Karibu.
Asante.
Hamna shida. Yaani Mwamvua ameniambia kwamba leo ana birthday ya rafiki yake, kwa anahitaji kumsindikiza. Sasa kama unaniona hivi niko rafu rafu, kwa nilikuwa nahitaji niende saluni mara moja alafu nimsindikize.
Ah, okay, sawa sawa sawa. So kiasi gani itakuwa?
Kama 500,000 tu kwa ajili ya zawadi na mimi kwa ajili ya siku.
Ah, basi 500. Sawa, usijali. Tunajiangalia.
Pombe moja, stress moja. Waita, waita, waita. Waita! Unafanya kazi gani? Kazi za ovyo. Ili ni tukio jengine. Nimeachwa. Nimeachwa. Hata tatu. Moja, moja inanifaisha mimi moja, waita. Wewe. Umenichiti.
Mhudumu.
Umenichiti. Unamtaka, unamtaka.
Naomba glasi.
Ulikuwa unamtaka. Wewe, mama hayupo kaondoka. Mama hayupo. Okay, pesa. Pesa hujanivalisha pesa. Nikirudi kwetu sasa. Tatu ameachwa. Tatu pesa iko wapi? Tatu na lini tatu? Tatu. Mimi ni mzuri. Hakuna takataka na nikirudi nisikie nimechika.
Tatu. Tatu, ongea taratibu. Yaani unajua kwanza kama umeniletea stress, lakini mama nimepata shida kumtuliza wewe.
Uliniambiaje?
Pole.
Mwamvua uliniambiaje? Mama ameondoka. Navishwa pete Mwamvua. Iko wapi? Iko wapi? Narudije nyumbani?
Sikujua kama anarudi. Yaani mimi mwenyewe nimekuwa surprise. Lakini sijali, bado ni rafiki yangu. Yaani kutoka nyumbani sio shida, japo mama hakutaka.
Mwamvua nimemkosa. Hajanipa pete Mwamvua, hajanipa pete.
Usijali, kwani yeye yuko peke yake, kwani kukubalisha peke wako wengi kwani?
Mwamvua nimeacha Mwamvua basi.
Basi calm down, calm down, please.
Mwamvua atarudi sasa.
Yes, anarudi, trust me.
Atarudi. Mimi ni mrembo eti. Mimi ni mrembo.
Yes, wewe ni mrembo rafiki yangu sana, wewe ni mrembo.
Mimi ni mrembo, atarudi.
Trust me. Mimi si rafiki yako. Mimi si rafiki yako. Si unaniamini?
Weka! Anarudi. Anarudi. Anarudi lakini mama aliondoka sawa. Wakaja.
Basi unanipenda mimi na mimi si rafiki yako.
Wewe ni mwongo, ulikuwa unamtaka, ulikuwa unamtaka. Anarudi.
Yes.
Ananioa mama, nikirudi nyumbani.
Yes, anakuoa.
Kiko wapi?
Ulisema unakuja na pete wale wakina Ashura.
Achana na wale kwani wameolewa na wewe watakuja kitu.
Wanoko.
Pete yenyewe hajawahi kuvalishwa, wachumba wenyewe hawajawahi kuonekana.
Tuone pete wale wanakujaga na vibeni bati.
Achana nao wale bwana.
Baba hajaolewa tatu, hajaolewa, hajaolewa tatu, hajaolewa, hajaolewa tatu, hajaolewa.
Kwanza ndio anarudi mama, anarudi rafiki yangu. Mimi si nimeshakuahidi, sasa nini?
Basi na makita.
Unaona unaenda wapi?
Na makita.
Bado ni rafiki yangu. Tulia kwanza dakika. Anarudi. Mimi nakuja. Anakuja.
Anakuja.
Yes. Unaniamini? Eh?
Anakuja.
Eh, anakuja.
Ya, halo. Ha, salama shem, sijui wewe. Ah, mimi buheri wa afya njema sana, yaani nazidi kuimarika siku hadi siku. Hapana, yani kiukweli sasa hivi hadi uso una nuru na natamani hata ungekuwa hapa mngeona kile ambacho nilikuwa nakizungumza kila siku. Ah, yani sasa hivi naishi kwenye nyumba kubwa, hali ya hewa smart, have some chairs, yani a lot of things and siwezi kukuelezea kiukweli. Kwa nini unaruhusu yani tabasamu lako linamea? Basi ondoa shaka na nafikiri yote ni majaribu madogo madogo tu na usiruhusu hivyo, yani usiruhusu tabasamu lako likamea kwa sababu ni kitu ambacho kimeshapita. Asante kwa taarifa. Ya, siku za usoni naamini kwamba nitahakikisha nafanya kile nilichoahidi na mwisho wa siku ya mwanamke wa maisha yangu. Ya, yani bado dream zangu ziko pale pale. Okay, have a nice time. Salimia Bwana Raja. Ya, kipoa.
Mimi kuondoka tu dakika 2 yeye kama ndo aondoke. Au ndo kalewa sana au? Yule rafiki yule bwana. Anavyojifanya kama yeye ndo kuwacha wa kwanza sijui. Yaani mimi kuna muda ananikwazaga sijui rafiki kwanza mimi nilimtoa wapi. Mimi niache. Kwanza tabia yangu nilikuwa nenyewe enda kumalizia nyumbani mimi.
Kipindi nasoma nilisoma shule moja ya sekondari inaitwa Baba Secondary School. Iko maana huko Kigamboni. Silenga mnaifahamu. Sasa hiyo shule ina minazi mingi sana. Tena sana. Kwa sababu niliingia katikati ya pori kutafuta minazi. Na kuchukua madafu madafu, sijui shule. Si unaona vizuri? Nikakutana na bibi pale katikati ya pori. Nikaogopa yaani nikashangaa ni kwa nini nimekutana na bibi? Si unajua? Bibi akaniambia usiogope mjukuu wangu, wewe njoo. Baada ya kusema unajua bibi kitu gani? Anigusia.
Ah, matango.
Ah!
Matango hayo. Alafu mnaisha matango pori mnakubali.
Acha ujinga bana. Nenda kwa simu nipigie mshikaji ndio kazi nimefanya. Leta simu yako.
Ndio kumpa taarifa. Ah, okay, mcheki mshikaji.
Halo mzee wa kazi. Kazi yako tumefanya kama vile ulivyotutuma. Nahisi imekamilika kabisa. Ndio.
Fanya hivyo ninachokuambia. Unajua mzee anasemaje?
Anasemaje kwani?
Anasema eti kazi ya kumpiga tumepiga.
Ah, sisi tumepiga tena, tumepiga vingi yani. Tumepiga wazee.
Piga kweli. Tena pia kweli kweli yani.
Sasa kuna swali gani tena hapo? Yaani sio mwanangu, hapo cha kufanya.
Eh.
Inabidi mtu mtu. Watajua tumempigaje mwanangu. Atajua yeye mwenyewe.
Au kubango kwa kama kuumwa kwa ndani hiyo.
Hamna, sikiza nikwambie.
Unachukulia nini?
Sikia nikwambie kitu kimoja sawa.
Eh?
Unajua yule pale shule si makao sawa. Tuna labda tukifika pale tutamjenga jenga nini, tutampeti tutamshika shika. Sasa sio zanu tumefanya nini? Mtu mwenye vile rafiki. Unamwachaje kwa mfano eh?
Piskali kama ile. Unaiacha unaleta kuangalia tu kiasi rahisi. Ah.
Alafu mwanangu jitonga ni kitu yani mteremko yani. Nataka nikwambie kitu kimoja sawa. Yule pale sawa. Yule pale kwa kuwa anadhania kwamba sisi tutampiga. Sasa huyo hapo, wewe mwambie sisi tumempiga sawa. Mwambie tumempiga alafu mtumie hizo picha ambazo tumempiga. Alafu atajua. Au unasema
Kweli?
tumempiga? Eh?
Yaani hapo unyama mwanangu umeongea point yani.
Anashangaa nini sasa?
Ndio mwanangu.
Tumempiga, mtumie picha. Eh? Tuma picha, mambo yaende. Pesa ingie, watu tuishi tunavyoishi bana eh.
Hapa mjini mipango mwanangu.
Sawa.
Take five mame.
Nyama fulani yani.
Unyama mwingi sana.
Amka. Eh? Amka sasa, utakaaje hivyo mwanangu? Ah, hebu amka. Taratibu. Pole mama. Jaribu. Ndio, kwa hiyo utakula nini? Kwa hiyo nataka chips na mayai. Na kitu gani? Au nikukoroge uji pale?
Oh, ndio hapa.
Vipi?
Habari zako vipi? Kulikoni mbona umekaa hapa? Pole. Matatu, kuna shida? Mbona tatu kakai? Kulikoni? Marhaba.
Tatu anaumwa.
Eti unaumwa nini? Yaani nini unaumwa nini? Peleka hospitali.
Ameshatoka hospitali.
Wamesemaje? No, naangalia simu.
Ha! Umenibaka hapo ameposti.
Unasemaje? Tatu. Umesema?
Wewe umesikia? Bakwa.
Nimesikia vizuri au? Umesema? Tatu mwanangu. Kwa hiyo nahangaika na wewe hivi kumbe umebakwa.
Unaona ndivyo unavyomlea. Nilikuwa nakuzungumzia haya maswala.
Sio wakati wa kulaumiana huu.
Waliokubaka unawajua? Unawafahamu? Wewe kila mmoja tu unatembea naye. Huru. Ha?
Nini?
Wewe nini? Hebu tuambie. Sasa cha msingi
Baba Tatu, hebu ngoja kwanza.
anachoona huyu.
Unajua kubakwa habari nyingine, magonjwa, mimba.
Mimi hapa sina mimba mama, mimi sina mimba, sina chochote. Sina mimi mimba mama.
Na lile gorofa
Mimi hapa mama, yani
ulikuwa unanijibisha ovyo hapa mwanangu. Nitakuletea gorofa. Kana kweli umetuletea gorofa.
baba nisamehe baba. Mama mimi mama, mama nisamehe. Mama, baba nisamehe.
Kwa nakwambia mimi.
Baba nisamehe baba. Nisamehe baba.
Nakwambia
Mama jamani. Nisamehe mama.
huyu yuko hospitali, tujue kama ana mimba, kama ana magonjwa mengine, kama ana nini, tutajua huko.
Baba mimi nisamehe baba.
Tutajua huko.
Mama mwambie baba.
Baba Tatu.
Kwa nini? Aibu gani? Aibu gani? Mimi sangu kabi mimi. Ndekabi. Sura. Mama yangu, baba yangu, ulimwengu unanifunza. Ulimwengu unanifunza mimi, ulimwengu. Mama unanifunza mimi ulimwengu.
Shoga karibu. Asante. Naona na viandazi vyetu.
Ndio hivyo shoga yangu. Malizia malizia.
Uvivu huo hivi kanywe chai ndani kule na watoto wako.
200 shoga yangu.
Ah, 200 hiyo.
Mafuta yamepanda bei shoga.
Mnasingizia tu yameshuka muda mrefu.
Ujio huu vipi?
Kwanza usini nani bwana na ukwaju.
Shida ni
Huyo kiswaswadu wetu wa mtaa. Mama hujui? Ah, na wewe bwana usinikaushe pavu mie bwana wewe.
Kiswaswadu ndo nani?
Umjui?
Si mjui. Nani?
Ndio. Kwani wewe uko nchi gani?
Hapa hapa.
Yalomkuta.
Yapi shoga yangu?
Nasikia kabakwa.
Eh?
Bakwa. Tena ule mtungo wa maana.
Lini na saa ngapi?
Mwali wewe juzi tu hapa.
Wewe umezipata wapi hizi?
Ile shughuli ilikuwa sio nchi. Ile naona toka ingia, toka ingia, toka ingia mama. Nyuzi kala.
Mtoto yule alivyokuwa anajisikia akipita mtaani hapa na viatu vyake kama roboti, anapita hasalimii watu. Leo yamemkuta.
Yote tisa.
Namshukuru Mungu.
Yote tisa. Wazazi wake jamani.
Mama yake na baba yake walivyo wapole wale wazee, wana busara wale wazee.
Ndio hivyo watoto wetu hawa kutuaibisha tena. Kutuaibisha watoto wetu hawa.
Changamoto.
Lakini yote yote kumshukuru Mungu, hajambo, anaendelea vizuri. Lakini ila mimi nashangaa.
Shoga sio hata kama asingekuwa mimi nashukuru Mungu. Hata angekufa tu.
We mbaya wewe, unamwambia dua mbaya mtoto wa mwenzio.
Mbaya hivi. Alivyonichukulia mwanaume wangu. Alifikiria mimi najisikiaje yani. Mwanaume wangu akamchukua, matumizi nikawa sipewi, nikaanza mandazi eh.
Shoga yangu angalia, una watoto wa kike wewe.
Haijalishi.
Una watoto wa kike wewe. Una watoto wa kike wewe.
Haijalishi shoga yangu, wa kwangu mimi nimewatunza vizuri. Ushawahi kusikia mwanangu kabakwa?
Usitukane mtu, hujui mamba wake.
Ushawahi kusikia mwanangu kabakwa?
Hujui mamba wake mama.
Itajua hivyo hivyo. Namshukuru Mungu la.
Ila sasa usije ukawaambia watu kama mimi nimekuja kuambia umbea. Manake we nawe.
Friji langu aligandishi shoga yangu, yani mtaa mzima.
Sasa sijasema mimi na wewe mwenyewe nimeasikia.
Wewe umeambiwa na nani?
We nawe basi ndio hapo tunapokorofishanaga mimi na wewe.
Wewe ha.
Usiende kusema kwa mtu mimi nakuibia siri na wewe.
Na mnyamazia nani shoga yangu na mandazi siuzi, mtaa mzima watanijua. Ehe, jambo ndio ushapata mkunaji. Ndio watanijua. Watanijua mimi nani. Na mandazi yenyewe siuzi, kiti napeleka ndani. Habari mtaani. Shoga yangu.
Kwa hiyo ndo kusema ndo yani wewe
Ulivyokuwa naelezea ulikuwa huyajui.
kwa hiyo huna kaba shoga yangu.
Friji yangu haigandishi.
Alo, kitu gani? Ndio kitu ambacho mimi niliwatuma hicho? Nawauliza, ndio kitu ambacho niliwatuma? Hivi mmefanya mambo gani? Mimi niliwaambia mumpige na mtese, basi achane naye. Lakini sasa hii kukumbaka tena, hivi nyinyi mnanichukuliaje kwani? Nauliza, mnanichukuliaje? Sasa nitakachowafanya.
Yes, hello, Shem. Yeah, mi niko poa si. Msikiliza basi, achana na haya mambo. Hivi hichi ninachokiona mimi ni live au naota labda? Eh? Hapana, yani you can be serious. Mimi nimeona kabisa picha zake za utupu zimetupwa mtandaoni alafu unaniambia eh? So kwamba yani wewe hujui kinachoendelea, sio? Unaachaje kujua wakati ni rafiki yako still? Hebu kuwa serious basi. Mimi hapa nipo nakwambia nimeona picha zake za utupu, wewe unafikiri hichi kitu ni kizuri? Still ni mwanamke wangu na bado nampenda. Yeah, yani sasa hivi mimi I'm tired. Kupenda ni kitu kingine. Na maisha yangu ni kitu kingine. Maisha yangu sasa hivi ni muhimu kuliko kitu chochote na kuliko mtu yeyote. Nachoomba kuanzia hivi sasa, naomba tumweleze kwamba sitamani tena kuiona hata sura yake katika mboni za macho yangu. Na chingine, from now namba yake nafuta and don't call me that name again. God.
Nieleze Tatu, shida ni nini?
Hatimaye dada. Hatimaye mimi nilikuwa ni kipofu, si ndio? Sioni ambacho nilikuwa nakifanya, si ndio? Lakini how about ninyi? Kwa nini hamkuniambia? Kwa nini hamkuniambia kama napotoka? Kwa nini hamkuniambia kama ni tabia mbaya? Kwa nini?
Mdogo wangu, shida ni nini? Usio muda wa kulaumiana.
Yoda, hapa nilipo eti nina mimba. Mimba ambayo baba simjui nani. Baba hii mimba simjui nani dada. Okay. Shida si ilikuwa ni umaskini, si ndio? Shida si umaskini dada. Sasa kwa nini nimeingia tena huko? Ni nani atakayeelewa ni nani? Hali ya mama unaijua baba. Hali ya baba unaijua. Nampelekea nani mimi? Pelekea nani dada? Pelekea nani dada?
Dada.
Ukilia na utaniliza Tatu, nyamaza.
Mama amenilea kwa mazingira magumu. Na nakuwapelekea mtoto mimi. Mtoto amesema baba. Jina langu dada, jina langu limechafuka dada. Mzima ananiongelea mimi dada.
Usiseme hivyo. Usiseme hivyo mdogo wangu.
Nimetia aibu dada. Tena kapi sura yangu. Ni tafsiri ya utu wangu dada, umaskini umeniponza.
Mama hawezi kukutupa. Anakupenda sana. Na najua hilo. Na wewe pia unajua.
Dada, ni mimba dada.
Mimba ndio, wangapi wanazalia majumbani na wanazaa na wazazi wanafurahia wajukuu na wanalea wanakuwa na wanaolewa na wanaume wengine. Tatu.
Endeleeni na maujinga yenu. Endelea. Hivyo mwanamke, ni ubaya upi mbona unanitafutia? Sinakuuliza.
Mume wangu, Tatu kaja ana shida na matatizo, unaongea naye. Then unakuja ungekaa chini kwa
Ni mara ngapi vinakuja kuhusiana na watoto wako? Wacha tu, kipi kimekuleta hapa? Kama Adamu na Hawa waliweza kulitumia tunda tu na bado dunia mnaifanya mtakavyo, vipi angekula pilipili? We, naomba ujiheshimu. Nyumbani kwangu sikutaki. Mke simtaki Tatu. Au mpaka nifanye vitendo. Eh? Inuka, toka. Toka. Mwanzo mwisho kukuona nyumbani kwangu.